Unaona moja, wiki inapita hivyo hivyo. Huku polisi mnawalalamikia, huku na wao wanaleta matumaini katika maisha yetu. Kwa hiyo hilo ndiyo kundi la tatu. Lakini kundi la nne linaitwa alama za nyongeza. Wenzetu wazungu wanaita addition plate, alama za nyongeza. Kwa nini alama hizi zinaitwa za nyongeza? Na alama hizi zinapatikana wapi? Kwenye bango letu kuanzia 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159. Hizi ni addition plate, alama za nyongeza. Alama hizi zina maana kuliko hata haya makubwa. Zina maana sana, kwa sababu zenyewe kazi yake kukamilisha ujumbe unaotolewa na hizi alama kuu. Kazi yake, usijione ziko hapa sio 9 10. Kazi yake kukamilisha ujumbe unaotolewa na hizi alama kuu. Alama hizi ujumbe wake niliokuwa nausoma hapa haukamiliki kwa dereva msomi, haumuingii vizuri. Kwa mfano, unaweza ukachukua alama kama hii hapa, iko kwenye bomba, anasema chukua tahadhari, mbele kuna daraja jembamba, si ndio? Sasa ninapaki gari namuuliza mbele wapi? Wembamba wake ukoje? Hakuna kumuuliza pale, huwezi kuongea na kibati kile. Haya ni maswali ambayo alitakiwa akae mtu sasa kujibu pale. Lakini kwa faida au kwa kazi ya hizi addition plate zinajibu maswali yale kwa kila alama inayohitajika. Alama hizi zinafanyaje kazi? Kwa mfano, unakutana na alama kama hii hapa kwenye bomba limesimikwa, linasema chukua tahadhari, mbele kuna daraja jembamba, si ndio? Ujumbe huu haukamiliki. Akileta addition plate akaipini hapo, chukua tahadhari, mita 100 mbele kuna daraja jembamba. Unaona kana kuja kuja kidogo eh? Si ndio? Chukua tahadhari, mita 100 mbele kuna daraja jembamba. Alafu anachukua kibao kingine anaweka, anasema wembamba wake ni mita 5.5. Kwa hiyo kwanza unajua mita 100 nitakutana na hilo daraja, wembamba wake ameniambia mita 5.5, gari yangu ina mita 6, siwezi kwenda. Inabidi nisimame niulize wenyeji gari kubwa zinapita wapi, watakuelekeza. Sasa unakuwa kama yule jamaa Magwepande yule mwaka jana, ti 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 ti, akashuka yeye na simenti na daraja, akatulia kule kule chini, kwa sababu hakuzingatia hivi vibao vipo barabarani na vinafanya kazi. Sasa kachukua hii mita 100 mbele kuna daraja jembamba, akachukua hii 55, 155, mita 5.5 wembamba wa hilo daraja. Kwa hiyo hapa tunasema sasa ujumbe umekamilika, hakuna swali. Tunaelewana jamani? Hapa ujumbe umekamilika, tunasema hakuna nini? Hakuna swali. Kwa hiyo alama zote hizi ni bubu mpaka zije zikutane na huyu wa nyongeza, ndio anamkamilishia. Kwa mfano, anasema chukua tahadhari, mbele kuna watu wanafanya kazi. Kwa hiyo, si ndio? Sasa kwa hiyo ugeuke urudi. Chukua tahadhari, mbele kuna watu wanafanya kazi. Hajasema upite wapi. Kwa hiyo maana yake sasa ugeuke urudi, usubiri wakimaliza ndio utakwenda. Ni lazima mkandarasi achukue vibao vya nyongeza kama hivi. Wakati mwingine huwa wanaweka jiwe la namna hiyo, wanachora rangi kwamba pita kushoto. Wakati mwingine anaweza akachukua hivi, nenda alafu utapinda kulia, au pita kushoto, au wanafanya kazi lakini unaweza ukapita kushoto au kulia. Ujumbe huu unakuwa umekamilika.
Sawa ndugu zangu, kuna swali mpaka hapo? Ndio.
Katika hizo alama unazozungumzia ambayo hizi zinamjibu yule kule,
Ndio.
tunazo hapa Tanzania au hizi ni za huko nani?
Tunazo addition plate ziko nyingi. Angalia mara nyingi sana hata unapokaribia roundabout. Unapokaribia roundabout kabla hujaifika utakuta kale kakibao kwa kuonyesha roundabout kamepiniwa hapa kadogo kameandikwa mita 100. Hata unapokaribia mzani zipo. Zipo. Zipo kabisa. Yaani hizi ndio zinanogesha ujumbe unaotolewa. Sema tu kwamba wale wawekaji ndio hivyo sasa. Lakini zinahitajika sana. Hata hapa Shinyanga nimeangalia nguzo nyingi zinajitegemea. Tafsiri yake inakuwa finyu. Umenielewa? Tafsiri yake inakuwa finyu. Mtu anakuambia tu kuna daraja pale mbele. Basi. Lakini itakiwa ajue na umbali uliopo kutoka alama mpaka alama, kwa sababu sio wote wanaingia darasani kwamba kila unapoweka alama tukio lifuate mita 100. Hapana. Ndio mzee. Hiyo ni haki yako.
Salamu alaikum.